Ukiona watu walivyo na hasira na Ruto, utajua kuwa kuna sababu, si bure. Na mimi niliwaambia kila siku, darubini yangu inamulika kila mahali, na obvious mi nawaletea ripoti ile ambayo ninaijua vizuri na ninayoielewa. Kile ambacho kinafanya Ruto anachukiwa sana na watu ni kuwa hata mkuu wa anga amekasirika. Ukiona watu wakiwa na hasira za mkisi, eh? Tena wanamtusi hadharani. Hakuna president mwingine amewahi kutukanwa matukano yale Ruto huwa anatukanwa. Ukiona wanamtukana hivyo, jua kuwa ameguza shetani mwenyewe. Amegusa shetani namna gani? Kitu ya kwanza unafaa kujua kuwa ni kuwa Ruto ni mpako wa mafuta wa Mungu, ni mhubiri, he is a preacher, yule ni pastor. Kitu kimoja ambacho unafaa kujua, na ametumikia Mungu kwa muda mrefu, na Mungu kumpatia hiyo nafasi kufika hapo ilikuwa na sababu kubwa sana. Kenya kwa kipindi kirefu kutoka wakati wa mkoloni mpaka Ruto aje kuingia katika nchi hii, shetani alikuwa amefanya Kenya makao. Most of people wale ambao walikuwa viongozi, wale walikuwa katika serikali, wengi walikuwa devil worshippers wa Freemasonry na wengine Illuminati, especially wale makateos na wale wafisadi wengi. Freemasonry na Illuminati walikuwa wanapeana masharti kuwa nchi ni yao, walipatiwa kwa damu wakati wa Mau Mau, na viongozi wa mwanzo mwanzo pale walitoa matambiko nyingi sana na wakasaini mikataba mingi sana ya kupatia Freemasonry nchi. Hata wakaweka madhabahu pale State House. State House ilijengwa, ile State House ilijengwa na watu wa Illuminati. Na unajua Freemasonry ama Illuminati huwa hawafanyi mambo ambayo hayana faida kwao. Hii ni spiritual, na mtu asiye spiritual anaweza kutukanana hapa kwa sababu haelewi kitu ninachokisema. Lakini kitu ambacho unafaa ujue kuwa ni kuwa kuna Freemasonry ambayo imekuwa imeshika nchi hii kipindi kirefu sana, na walishika kwa sababu kulikuwa na maagano